Ni Kakwale TV.
Kwa wale ambao mnaandika, basi wale ambao mna Biblia pia mnaweza mkafungua Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Nitasoma mistari michache haraka haraka. Inasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza kaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Ikawa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nitaishia hapo. Lakini lengo langu kuu sio kufundisha uumbaji wa Mungu, bali nataka nikufundishe kwamba jinsi gani maneno yana nguvu. Siku zote neno ambalo mwanadamu analitamka nyuma yake huwa linakuwa na nguvu mbili. Inaweza ikawa nguvu nzuri au nguvu mbaya. Tunaona hapa kwa upande wa uumbaji, Mungu alikuwa akitamka neno na vikawa hivyo. Na nyuma ya maneno yake kulikuwa na nguvu nzuri, nguvu njema. Lakini kwenye uumbaji wake alitamka maneno. Kila alipokuwa akienda, akiona kitu ni chema, ni kizuri, alikuwa akitamka. Na alifanya hivyo ndani ya siku 5 kwa utamkaji, na vikawa hivyo. Lakini siku ya 6 ndipo alipomuumba mwanadamu kwa mikono yake mwenyewe, na siku ya 7 akapumzika. Kiwe hivi, mambo yako yaende hivi, yaende hivi. Wewe ndio una uwezo wa mambo yako yanyooke au yapinde. Lakini kwa siku ya leo naomba nizungumze kidogo na wazazi kwa kupitia kifungu cha Mwanzo 27 mstari wa 26 hadi 29. Inasema hivi: Isaka baba yake akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akakaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba alilolibariki Bwana. Mungu na akupe ya umande wa mbingu na ya manono ya nchi, na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na kutumikie na makabila kusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani alaaniwe, atakaye kubariki abarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe wazazi. Hii sehemu ninayotaka kuizungumzia kwa nyie wazazi ni sehemu ambayo asilimia kubwa inaharibu maisha ya watoto, asilimia kubwa inajenga maisha ya watoto. Hapa tunamwona Isaka, yeye kama mzazi alimuita kijana wake Yakobo, akamwambia sogea nikubusu, ndipo ambariki. Tunaona baraka alizozitoa Isaka ni baraka ambazo ni kubwa sana. Maneno aliyoyaongea Isaka juu ya Yakobo yalikuwa ni makubwa sana, ambayo mbele yalipelekea mafanikio makubwa kwa Yakobo. Je, wewe mzazi, maneno unayotoa kwa mwanao yanamjenga, yanamuua? Una majibu yako wewe mwenyewe. Asilimia kubwa na nasikitika sana kwamba asilimia kwa vinywa tunavitumia vibaya, tunatamka maneno mabaya juu ya watoto wetu. Na shetani anapenda sana, yani pale mzazi ukiwa umeshakasirika pale, wengine hawajui sana kujicontrol, anatamka neno baya pale pale, ndipo shetani na yeye anaingia pale pale. Na pia ni vizuri wewe mzazi ukawa unamtamkia mwanako mema tangia akiwa wapi? Tumboni. Ukamtamkia mema. Tunamwona mwanamke Hana wakati huo kabla hata Samuel hajazaliwa akamwambia Bwana akizaliwa nampeleka wapi? Madhabahuni. Alitamka, na ni kweli mwanawe Samuel akawa mtumishi, hadi akaja akampaka mafuta nani? Daudi. Lakini wewe kama mzazi kumbuka pia una wajibu wa kutamka mema kwa mwanao. Unamtamkia mazuri. Tunaona aliyotamka Isaka akamwambia kwamba mataifa Na wakutumikie na makabila kusujudie. Uwe bwana ndugu zako na wana mama yako na kusujudia. Atakaye kulaani alaaniwe, na atakaye kubariki abarikiwe. Tunaona kwa wale mnaosoma Biblia, tunaona mbele Yakobo aliitwa nani? Israeli, alibadilishwa jina. Na leo tunasikia taifa la nini? La Israeli. Kumbe baraka Isaka, baraka alizomtamkia Yakobo ndio mpaka leo bado nini? Bado zipo. Je, wewe mzazi, maneno unayotutamkia sisi watoto ni mazuri au ni mabaya? Napenda kukuambia kwamba wewe mzazi, jifunze sana kutamka mazuri. Kabla ya mtoto wako hajaenda shule, unasema mwanangu Priska, njoo nikuombee. Mungu wangu naomba mtangulie mwanangu shule akafanya hiki na hiki na hiki. We kila siku unakuwa unamwombea na mtoto naye anajisikia vizuri. Ndio maana ukifuatilia kama maneno yana nguvu, ndio maana ukimwombea mtu ana nini? Anapona. Ukikemea mapepo anafanya nini? Anakimbia. Kwa hiyo wewe kila siku muombee mwanangu, kama mwanangu wewe fulani. Ndio maana sasa hivi unasikia daktari fulani.
Ili kuwa wa kwanza kupata habari, matukio, michezo na burudani kila siku kutoka Kakwale TV, bofya neno subscribe kisha alama ya kengele usikose.